Wanawake TV.
Mtazamaji wa Wanawake TV, Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amelipa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO saa 2 kurudisha uzalishaji wa umeme kwenye kituo cha kuzalisha umeme cha Ubungo ambacho kimezimika umeme kuanzia usiku mpaka sasa hivi na mitambo sita inayotakiwa kuzalisha umeme kwa sasa hivi haizalishi na hivyo kupelekea baadhi ya wananchi kukosa umeme. Kapinga ameyasema hayo leo Septemba 29, 2023 alipotembelea makao makuu ya TANESCO Ubungo jijini Dar es Salaam.
Kwenye vituo vyetu vya kuzalisha umeme Ubungo 1 na Ubungo 2 ili niweze kutembelea vituo hivi na kuona hali ya uzalishaji wa umeme katika vituo vyetu hivi viwili vya Ubungo 1 pamoja na Ubungo 2. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati Daktari Doto Mashaka Biteko, nimefika hapa na nimeona hali ya uzalishaji ya umeme katika vituo hivi. Kwenye kituo chetu cha Ubungo 2 mashine ziko tatu na ni mbili ambazo zinafanya kazi, moja haifanyi kazi na ni mashine ambazo zina uwezo wa kuzalisha megawati 43 kila moja, na moja haifanyi kazi na ipo kwenye matengenezo. Na kwenye kituo chetu cha Ubungo 1 ambapo kuna mashine 12, sita ndo zinafanya kazi na sita nyingine zipo kwenye matengenezo. Kwa hali hii ya uzalishaji na kwa kuangalia kwamba tuna changamoto ya upatikanaji wa umeme nchini kwetu, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati nimewaelekeza TANESCO moja, kuhakikisha wana mpango madhubuti wa kufanya marekebisho kwa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Yale matengenezo ambayo yanatakiwa yafanyike kwa muda mfupi, yafanyike kwa muda mfupi na yakamilike kwa wakati, kwa sababu azma yetu ni kuona Watanzania wanapata umeme wa uhakika. Yale ambayo yanachukua muda wawe na mpango madhubuti wa matengenezo ya muda wakati, na wahakikishe pia yanafanyika kwa muda na yanakamilika kwa wakati. Na yale ambayo ni ya muda mrefu wawe wana mpango wa kuyakamilisha pia kwa wakati, kwa sababu azma yetu ni tunataka kuendelea kuhakikisha Watanzania wanapata umeme wa uhakika. Tumemsikia Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo ya kwamba matengenezo sasa yafanyike na ndani ya miezi 6 yakamilike. Sisi kama wizara na chini ya Mheshimiwa Waziri tunahakikisha kwamba tunawasimamia vizuri, tunafuatilia kila hatua kuhakikisha mashine ambazo zinatakiwa kufanyiwa marekebisho zinafanyiwa marekebisho na yanakamilika kwa wakati, kwa sababu ukiwa na mashine moja ambayo iko nje ya megawati 43 ni umeme mwingi sana, ambapo kama marekebisho yatakamilika kwa wakati kulingana na muda ambao wametuambia, basi tutahakikisha kwamba hali ya upatikanaji wa umeme itaendelea kuimarika. Kwa hiyo tumefika hapa na leo kwa bahati mbaya pia kituo cha Ubungo 1 kimezimika umeme kuanzia usiku mpaka sasa hivi, na mitambo ile sita ambayo inatakiwa kuzalisha umeme kwa sasa hivi haizalishi, lakini wataalamu wako site wanahakikisha inawaka, na nimewaelekeza TANESCO kuhakikisha ndani ya masaa 2 kituo kile kinarudi katika uzalishaji, na kama hakitarudi kwenye uzalishaji watafute njia mbadala ya kuhakikisha ndani ya masaa 6 yajayo kituo hiki kinarudi kwenye uzalishaji ili hali ya upatikanaji wa umeme iweze kuimarika. Nazalisha kati ya megawati 42 mpaka megawati 43. Kwa hiyo sasa, kwa sababu sasa hivi kimepata itilafu kuanzia usiku, hizo megawati ziko nje, lakini wataalamu wako site na wanahakikisha kwamba kwa kipindi cha masaa 2 ijayo hizo megawati zinarudishwa na uzalishaji unaendelea. Lakini nimewaagiza kama taratibu wanazotumia kwa ajili ya kukirudisha hazitakamilika, watafute njia mbadala kuhakikisha wanarudisha hicho kituo kwenye uzalishaji na umeme uweze kupatikana kwa wingi.
Wanawake TV.